Msaada wa karibu, amekuwa kimbilio langu, na zaidi ya yote ameokoa moyo wangu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mchana wa leo nimesimama mahali hapa na nimesimama nikiwa nimeokoka. Bwana asifiwe. Na kwa majina yangu, kwa sababu ya wageni, ninajulikana kama Mary Wangige ama Mama Njoro, mama aliyeokoka na kusamehewa dhambi zake. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu Wangige yako ndani ya nyumba, naomba akasimame na wifu kanisa. Akaweza kumpigia makofi. Huyo ndio mume wangu, na nashukuru Mungu ni kwa sababu ya yeye, ni kwa sababu ya kutuweka katika nyumba hii pamoja naye. Bwana asifiwe. Na mchana wa leo nimekuja na zaidi ya yote nasikia kumshukuru Bwana, hata ni kwa sababu ya kunipa kibali ya kusimama katika madhabahu haya. Bwana asifiwe. Najua ya kwamba kuna watu wangesimama, lakini Mungu akaonelea ya kwamba nikaweza kusimama mahali hapa na akaweza kuniaminia mioyo, ni kwa sababu ya neno lake. Bwana asifiwe. Nimekuja kukuambia ya kwamba usikate tamaa. Ni kwa sababu Yesu anakuja na anakuja na msaada wako na anakuja na muujiza wako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ujumbe wangu wa mchana wa leo ni ya kwamba usikate tamaa, maana Yesu anakuja na anakuja na msaada wako, anakuja na muujiza wako. Kwa hivyo usikate tamaa. Yawezekana umekaa kwa miaka mingi, yawezekana umeomba sana, na wakati mwingine unaona ni kana kwamba Mungu alikusahau. Unaona ni kana kwamba hakuna jambo linatendeka. Nimekuja mchana wa leo kukuambia ya kwamba usikate tamaa na usichoke, hata sasa ukazidi kumgoja Bwana. Bwana asifiwe. Maana kuna watu waliomgoja na Yesu alipokuja, hakika mambo yao hayakubaki vile vile. Mungu alikuja na akabadilisha hali zao. Kwa hivyo mchana wa leo nimekuja kukuambia nini, ndugu na dada, ya kwamba Yesu atakapokuja atabadilisha na hiyo hali yako. Sijui umeionaje, sijui kumekufinyilia aje, sijui imekufikisha wapi, lakini Yesu wetu anakuja. Bwana asifiwe. Nataka tuingie kwa neno katika kitabu cha Luka 13 kuanzia mstari wa 10. 13 mstari wa kuanzia hapo 10 tuende mpaka 17.
Okay, maandiko inasema hivi, Luka 13 kuanzia mstari wake wa 10. Siku ya Sabato alikuwa akifundisha katika sinagogi mojawapo. Na tazama, palikuwa na mwanamke aliyekuwa na pepo wa udhaifu muda wa miaka 18, naye amepindana, hawezi kujinyosha kabisa. Yesu alipomuona alimuita, akamwambia, "Mama, umefunguliwa katika udhaifu wako." Akaweka mikono yake juu yake, naye akanyoka mara hiyo, akamtukuza Mungu. Basi mkuu wa sinagogi alikasirika kwa sababu Yesu amemponya mtu siku ya Sabato. Akajibu akawaambia mkutano, "Kuna siku sita zifaazo kufanya kazi, basi njooni mponywe katika siku hizo, wala si katika siku ya Sabato." Lakini Bwana akajibu akasema, "Enyi wanafiki, kila mmoja wenu je, hamfungui ng'ombe wake au punda wake siku ya Sabato katika zizi, aende naye kumnywesha? Na huyu mwanamke aliye na uzao wa Ibrahimu, ambaye shetani amemfunga miaka 18, hii haikumpasa afunguliwe kifungo hiki siku ya Sabato?" Aliposema haya, wakatahayali wote walioshindana naye. Mkutano wote wakafurahi kwa sababu ya mambo matukufu yaliyotendwa na yeye.
Haleluya, Bwana asifiwe. Somo hili ambalo tumesoma ni ya kwamba kunaye mwanamke mmoja ambaye alikuwa amefinyiliwa sana na shetani. Biblia inasema ya kwamba yeye alikuwa amepinda mgongo wake kwa miaka 18. Bwana asifiwe. Lakini Biblia inasema asubuhi ya leo ya kwamba wakati Yesu alikutana pamoja na huyo mama na akamuona na akaona shida aliyokuwa naye, Biblia inasema ya kwamba Yesu wetu aliweza kumhurumia naye akaweza kumponya. Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba huyu mama alikuwa amepindana kwa miaka 18.
Yohana 9:1 mpaka 3.
Okay, maandiko inasema hivi: hata alipokuwa akipita alimuona mtu kipofu tangu kuzaliwa. Mstari wake wa pili, wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabii, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake, hata asaliwe kipofu? Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake.
Soma mstari wa 6.
Alipokwisha kusema hayo, alitema mate chini, akayafanya matope kwa yale mate, akampaka kipofu tope za macho, akamwambia, nenda kanawe katika birika la Siloamu, maana yake aliyetumwa. Basi akaenda na kunawa, akarudi anaona.
Soma mpaka 9.
Mstari wake wa 8, basi jirani zake na wale waliomuona zamani kuwa ni muombaji wakasema, je, huyu siye yule aliyekuwa akiketi kuomba? Wengine wakasema ndiye, wengine wakasema la, lakini amefanana naye. Yeye mwenyewe alisema, mimi ndiye. Basi wakamwambia, macho yako yalifunguliwaje? Yeye akajibu, mtu yule aitwaye Yesu alifanya tope, akanipaka macho, akaniambia, nenda Siloamu ukanawe. Basi nikaenda na kunawa, nikapata kuona. Wakamwambia, yuko wapi huyo? Akasema, mimi sijui. Basi wakampeleka kwa Mafarisayo yule aliyekuwa kipofu zamani, nayo ilikuwa Sabato. Hapo Yesu alipofanya zile tope za kumfungua macho. Basi Mafarisayo nao wakamuuliza tena, jinsi gani ulivyopata kuona? Akawaambia, alinitia tope juu ya macho, nami nikanawa, na sasa naona. Basi baadhi ya Mafarisayo wakasema, mtu huyo hakutoka kwa Mungu, kwa sababu haishiki Sabato. Wengine wakasema, awezaje mtu mwenye dhambi kufanya ishara kama hizo? Kukawa matengano kati yao. Basi wakamwambia yule kipofu.
Ifika hapo, ifike hapo, ifike hapo, ifike hapo. Bwana asifiwe. Mahali tumesoma ya kwamba ni kipofu moja aliyekutana na Yesu. Biblia inasema ya kwamba aliposikia Yesu ako, si alijitokeza na ili aweze kukutana pamoja naye. Biblia inasema ya kwamba huyu mtu alikuwa kipofu tangia kuzaliwa. Bwana asifiwe. Na hao wakuu wa masinagogi bado hawakunyamaza. Bwana asifiwe. Walikuja na wakamuuliza Yesu, na huyu mtu ni yeye alifanya dhambi ama ni wazazi wake? Bwana asifiwe. Lakini Biblia inaendelea kusema ya kwamba Yesu akawaambia ya kwamba sio mtu huyu alitenda dhambi, hata si wazazi wake walitenda dhambi. Imetendeka hivi na ili Mungu aweze kujitukuza. Bwana asifiwe. Nimekuja kusema nini mpendwa mchana wa leo? Yawezekana kuna mambo yako yamepofuka. Si lazima ukuwe kipofu wa macho. Kuna mambo yamepofuka. Unaona ni kana kwamba hayawezi kuona tena. Unaona ni kana kwamba mwisho wake umefika. Nimekuja kukwambia kwamba Yesu alitembea na alipofika mahali pale aliweza kumponya huyu mtu. Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba aliweza kuweka mchanga mate yake na akaweza kumpaka huyu mgonjwa, na alipompaka akaweza kupona. Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba hawa wakuu walikuwa wanauliza Yesu kama hivi.
Mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matibabu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari ya Yesu, alipita katika mkutano wa nyuma, akaligusa vazi lake, maana alisema, nikiagusa mavazi yake tu nitapona. Mara chemchemi ya damu ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule.
Bwana asifiwe. Huyu ni mama ambaye tunajua habari zake sana, tumezisomewa na tumezielewa vizuri sana. Bwana asifiwe. Lakini Biblia inasema ya kwamba huyu mama alikaa kwa hali hii ya kutokwa na damu kwa miaka 12. Bwana asifiwe. Ninaposema hivyo ni kweli wamama wanajua hiyo hali na wanaelewa. Lakini Biblia inasema ya kwamba huyu mama alienda katika hiyo hali kwa miaka 12. Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba huyu mama alihangaika. Biblia inasema ya kwamba huyu mama alienda kwa mikono ya matabibu wengi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo huyu mama alienda, kama ni kutibiwa alitibiwa, lakini Biblia inasema hivi ya kwamba wakati wowote alipokuwa anaendelea kutibiwa, Biblia inasema ya kwamba na hali yake iliendelea kudhoofika. Bwana asifiwe. Ni kweli alienda kutibiwa, lakini hali yake iliendelea na kudhoofika. Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba na wakati aliposikia kwamba Yesu anapitia mahali alipokuwa, Biblia inasema ya kwamba akasema ya kwamba nitaenda na nitaenda kugusa vazi lake. Bwana asifiwe. Hata hakutaka kumuona Yesu, hata hakutaka kumkaribia Yesu, lakini akitoka nyumbani alisema ya kwamba nitaenda na katikati ya mkutano mkubwa nitapenya na mpaka niguse pinde la nguo yake. Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba na huyu mama wakati alipogusa pinde la nguo ya Yesu, Biblia inasema ya kwamba na damu yake ikaweza kukauka. Bwana asifiwe. Kunaye Yesu anakuja na anatenda miujiza. Bwana asifiwe. Huyu mama alihangaika kwa muda wa miaka 12, lakini Yesu wetu alipokuja na alipokutana na Yesu na alipogusa vazi lake, Biblia inasema ya kwamba na hiyo mishipa ikaweza kufungana. Bwana asifiwe. Nimekuja kukwambia kwamba usikate tamaa, maana huyu mama alikaa miaka 12 na wakati mwingine angejifungia huko nyumbani, hata ashindwe kwenda kutafuta Yesu. Ni kwa sababu wakati mwingine angekata tamaa. Na hiyo ndivyo tuko hata wakati huu. Wakati mwingine mambo yanatusonga, hali zetu zinakuwa ngumu, tunashindwa hata kwenda katika nyumba ya Bwana. Tunasikia kwamba tutajifungia huko chini. Yaani unaposikia kwamba kumepambazuka, unashindwa kumepambazuka ni John 5 kuanzia 2 mpaka 11.
Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethzatha, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete na waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi maji yakitibuliwa, akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Okay, pole. Mstari wa 4, kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyu amelala naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo.
Soma hapo mpaka 11.
Mstari wake wa 10, kwa sababu hiyo Wayahudi wakamwambia yule aliyeponywa, leo ni Sabato, wala si halali kwako kujitwika godoro. Akawajibu, yeye aliyenifanya kuwa mzima ndiye aliyeniambia, jitwike godoro lako uende. Basi wakamuuliza, yule aliyekuambia jitwike.
Itoshe mpaka hapo 11. Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba huyu ni mtu ambaye alikuwa kiwete. Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba pale Bethsaida, wacha niseme Bethsaida maana mimi Mkikuyu na Ukikuyu ni mingi ndani yangu. Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba Bethesda, lakini sisi tunasema Bethsaida. Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba mahali pale kulikuwa na mtu kiwete. Na Biblia inasema ya kwamba mahali pale, kwa pahali kulikuwa na hiyo kisima. Biblia inasema ya kwamba kuna wagonjwa wengi walikuwa wamelala mahali pale na walikuwa wamengoja muujiza ufanyike. Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba kunaye mtu mmoja alikuwa mahali pale kwa muda wa miaka 38. Bwana asifiwe. Mpendwa, wewe umeomba miaka ngapi? Umefikisha 38 na bado unakata tamaa na unakataa kuendelea. Mpaka wanakataa kuja kanisa, hata pastor anasema wanakataa kuja kanisa ati ni kwa sababu ya hali. Biblia inasema ya kwamba huyu kiwete alikaa mahali pale kwa muda wa miaka 38. Bwana asifiwe. Na alisema ya kwamba hatarudi nyumbani, hakukata tamaa. Maana alisema ya kwamba hata wakati maji yanakuja yanatibuliwa, akabla nifike mahali pale, mtu mwingine huwa anafika na anaingia mbele zangu. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu walikuwa na watu wa kuwasaidia, lakini yeye hakupata mtu wa kumsaidia. Alipojaribu kujikokota na ili afike mahali pale, hakika anapata mtu mwingine ameingia. Bwana asifiwe. Na alikaa mahali pale 38 years, 38 years. Bwana asifiwe. Lakini Biblia inasema ya kwamba na Yesu alipofika mahali pale, alipomuona ni kweli alimhurumia na akamuuliza, unataka kuponywa? Bwana asifiwe. Nami mchana wa leo nimekuja kukuuliza nini mpendwa? Wewe unataka hali zako ziishe? Maana aliulizwa na akajibu, aliulizwa unataka kupona? Biblia inasema ya kwamba alimwambia Yesu, hata hakujua kwanza ni Yesu. Alimwambia ya kwamba mimi nimekaa hapa muda mrefu na mimi sina mtu wa kunipeleka mahali pale, maana ninapotaka kuenda mtu mwingine anaingia mbele zangu. Yesu akamuuliza, wewe unataka kuponywa? Maana Yesu hakutaka story mingi. Yesu wetu hataki story mingi. Amekuja kukuuliza, unataka kuponywa shida zako? Unataka kuondolewa mizigo yako? Mpendwa, mchana wa leo nimekuja kukuambia nini? Ya kwamba kuna Yesu anayeondoa hali zetu. Kuna Mungu anayebadilisha hali zetu. Bwana asifiwe. Sijui umekaa katika hicho kisima kwa miaka ngapi? Sijui umeumia kwa miaka mingapi? Sijui umelala kwa ile godoro lako kwa miaka mingapi? Hiyo godoro ya kujihurumia.
Mungu alikubariki na wimbo ambao unasema unaongelea kuhusu Bethsaida. Hebu amuka utuimbie na tutaimba sisi wote. Na naomba wenye hawatasikia hii lugha kweli watuuie radhi. Bethsaida. Tunataka huyu mjamani kwa sababu Mungu amembariki na huo wimbo na hakubariki na haikuwa yake. Huo wimbo si wake. Huo wimbo ametoka ni kwa sababu yetu. Bwana asifiwe. Ya kwamba mahali pale Bethsaida hatutakufia hapo. Bwana asifiwe. Naomba tukaweza kusimama sisi wote. Tusimame sisi wote tuweze kuimba hii wimbo kwa pamoja.
Haleluya. Hata kama ni mimi, asante sana mwinjilisti, umehubiria mzuri. Hata kama ni mimi wanizuia, ningewagonga na hiyo godoro. Hawezi simama mbele yangu. Bwana asifiwe. Wacheni tufurahi ndani ya nyumba ya Bwana, maana ukifika duniani kuna kitu mimi naambianga watu, ukifika duniani ucheke. Mimi najua kila mtu venye alifanya venye aliingia duniani. Ulifanya namna gani wewe? Uliza mwenzako alifanya namna gani. Lakini kama ungefika ucheke, hata mama yako angekupeleka nyumbani. DJ, twende kazi na itakuwa ni vizuri kabisa. Kwa hivyo ujipe furaha. Twende. Piga makofi namna hii.
Tusimame mbele za Bwana. Kama una hoja yoyote, karibia tuombe na wewe. Na hisi tuombe na wewe, maana Mungu ni mwaminifu. Just come forward. Kuna jambo nasikia limekusonga, karibia tumwamini Bwana. Katika mlima wa Bwana inapatikana. Inaweza kuwa ni miaka mingi, na labda leo Yesu ndiye anaguza maisha yako, labda leo Yesu ndiye anafungua kifungo hicho, labda Yesu leo ndiye anakuondoa kwa hiyo aibu. Inua tu mikono, mwambie Bwana Yesu, ninaamini wewe unaweza, ninaamini ni wewe unafungua vifungo, ni wewe unaondoa aibu. Nimesongea kwenye madhabahu yako Bwana hata leo, bila kuzimia, bila kukata tamaa, ukanishughulikie, ukanihudumie. Inua sauti yako, mwambie Bwana, nimekuja nikiwa na imani katika uwezo wako, nikiwa na imani katika upendo wako, nikiwa na imani katika ukuu wako. Unaweza kuvunja vunja na kuangusha kila jambo ambalo limenifinyilia. Unaweza kuondoa kila aibu ambayo imegandamiza maisha yangu. Rema yandalababo zika yandalababo raka ya mazokotoroboshete bayandalababozai. Yesu wetu ni yule jana, leo na hata milele. Yeye anaponya, yeye anaondoa aibu, yeye anainua walioinama, yeye anawasaidia walioachwa. Rema yandalababo zika yandalababo. Inua sauti yako, mwambie Bwana ninakuamini, mwambie Bwana ninakutazamia. Haijalishi vile imekuwa, haijalishi ni siku ngapi hali yangu imekaa, wewe unaweza, unaweza, unaweza Bwana Yesu juu ya wandugu hawa, unaweza juu ya wadada hawa, unaweza Bwana. Wamesongea kwenye madhabahu yako, gusa maisha yao, watendee vile ulivyotendea yule mwanamke aliyekuwa na pepo ya udhaifu, ukamsimamisha. Watendee kama vile ulivyomtendea yule aliyekaa katika kisima cha Bethesda miaka 38 hapasipokuwa na wa kumsaidia, lakini wewe Yesu ulipofika ulibadilisha hali yake. Badilisha hali ya huyu mama, badilisha hali ya huyu mzee, amekukimbilia hata leo akiwa na uzito na machozi. Bwana, shuka na uonekane kwenye maisha ya wapendwa hawa, maana kwako yote yanawezekana. Tumekuja mbele zako maana tunaamini kwako yote yanawezekana, yote yanawezekana kwako Bwana. In the name of Jesus, inua mikono yako nikuombee. Baba, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, watu wako mchana wa leo wameinua imani yao ya kwamba wewe peke yako una jawabu ya mambo na hali ambazo zimewafinyilia, kama vile Bwana Yesu ulitenda kwa wale waliokuwa wameonewa na hali mbalimbali. Hata leo wewe bado ni yule jana, leo na milele. Ninaombea walioonewa na magonjwa, unawafungua katika jina la Yesu. Ninaonea walioonewa na umasikini, unawatoa katika hali ya ukosefu na umasikini katika jina la Yesu. Ninaombea walionewa na hali mbalimbali, unawainua kutoka kwa hali hizo, unawapigania na kuwatetea kama vile ulivyomtendea yule aliyekaa kwenye kisima cha Bethsaida miaka 38. Tazama wazee waliokusongea, ukashughulikia hali zao. Tazama wamama hao waliokusongea, ukawashughulikie Bwana. Vijana wamekusongea, waguze na uwatendee kwa utukufu wa jina lako Bwana. Ondoa aibu yao, chukua mizigo yao, fungua vifungo vyao, panua mipaka yao, bariki maisha yao katika jina la Yesu. Kila nguvu na kila kazi ya adui iliyoinua inuka juu ya maisha yao, ninaikemea ianguke mchana wa leo katika jina la Yesu. Ninawatangazia kuwa huru, ninawatangazia ushindi, ninawatangazia miujiza yako kwa hali yoyote ambao wameinua kwenye madhabahu haya. Bwana, wakapokee muujiza na matendo yako katika jina la Yesu. Asante kwa kuwashughulikia, asante kwa kuingilia kati.
Hiyo ujumbe ni ya baraka sana. Usikate tamaa.